Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
E bwana, mahusiano ambayo yalikufa kipindi cha nyuma, especially baina ya Official Nandy pamoja na Billnass, yamerudi kwa kasi kuliko maelezo.
With me has billion. Has billion.
Leo hii unaambiwa Billnass pamoja na Nandy wameonekana katika picha pamoja, picha ya mahabati. Watu wakawa wanajiuliza, je, hii ni picha ambayo imetengenezwa kwa sababu tu ya kutafuta Kiki Town ama ni picha ambayo inarejesha mahusiano kwa namna moja ama nyingine? Hivyo ndivyo ambavyo karibia kila mmoja alikuwa anajiuliza, but how is Birni hivyo ipata, ningesema ngoja nikusogezee pia moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HB TV. By the way ni kwamba watu wengi wameweza kunena mambo mengi zaidi kuhusiana na hiki kitu, mpaka mastaa wakubwa zaidi wamezungumza mazito, kitu ambacho kimenifanya na mimi niweze kukusogezea habari ikiwa iko full. Lakini kama ndio kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HB TV, by the way mimi naitwaga HB has billion, I mean HAS then B I L L I O N has billion. Make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba tuungane moja kwa moja kwenye story kamili namna ambavyo imenifikia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram, especially kwa kutumia page mama zaidi ya Nandy, ameposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa pamoja na Billnass, kitu ambacho unaweza usiamini. Kwenye page official Nandy ameposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Billnass, lakini pia kama itoshi, mpaka kwenye page zile za fan base ya Nandy pia na wao wameweza kuweka hii picha ambayo inaonyesha ni picha ya Nandy pamoja na Billnass. Kila moja ameongea kila ambacho yeye anajisikia kuhusiana na hili, lakini pia mpaka Nandy mwenyewe ameweza kupita kwenye hizi page na kuweza kuachia comment kuonesha kwamba e bwana, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo tu, mambo mengine tuyachage tu kama ambavyo tumekuwa tukiyaona. Kwa mfano kwa upande wa Nandy, yeye ameandika maneno yafuatayo: we unapata tabu ama wewe unanipa tabu ya kufanya nielewe baada ya baba mzazi, si unafata wewe, na iwe yangu na iwe Bugana at Billnass. Billnass yeye kwa upande wake aliandika Bugana, akaonesha pia alama ya helikopta na kisha hakuendelea kuandika chochote kile. Unaambiwa ndani ya dakika chache ambazo zilikuwa zimepita, Official Nandy naye alikuja kwenye hii page akaandika, we unanipa tabu ya kufanya nielewe baada ya baba mzazi, then si unafuata wewe, na iwe yangu iwe Bugana ati Billnass. Lakini pia Kelly Mastori alikuja akasema msije mkakumbushiana tu hicho kitu nawaomba jamani. Na Asudi Brown akaja akasema du, najionea tabu mie. Ngapi huko? Akawa ameuliza swali kama sehemu ya kuonesha namna gani pia na yeye kwa namna moja ama nyingine ameshangazwa na kile ambacho kimejitokeza. Lakini kwa upande wa Shilole yeye alikuja akwambia du, penzi limerudi kwa kasi. Dogo Janja akwambia Official Shilole kimpango wake na bwana ake. Hivi ndivyo ambavyo viashiria vya penzi huenda limerudi kati ya Official Nandy pamoja na Billnass. E bwana, mimi kazi yangu nitahakikisha kwamba nakusogezea kila update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. So hakikisha tumesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Hebu sema nami, Nandy pamoja na Billnass unawashauri warudiane mbali na skendo ambayo ilipita? Bwana, mambo ni moto unaambiwa town.
Usisahau kusubscribe, kulike.